Dar es Salaam. Kila siku mbinu mpya zinabuniwa ili kukwepa vyombo vya dola. Hivyo ndivyo unavyoweza kuelezea taarifa ya wauzaji wa dawa za kulevya wanaotumia kuku wa kienyeji kusafirisha dawa za kulevya aina ya cocaine. Taarifa kutoka vijiji vilivyopo mpakani mwa Tanzania na nchi jirani ya Kenya zinadai kuwa dawa hizo hufungwa katika vipakti vidogo, yaani kete, huku ikielezwa kuwa kuku mmoja anaweza kusafirisha kati ya gramu 250 mpaka 300, na kuku hao huingizwa kete hizo kupitia njia ya haja. Mwananchi ilimtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Saimon Maigwa azungumzie taarifa hizo, na yeye alisema wanaendelea kuzichunguza ili kubaini ukweli wake na watashirikiana na kitengo cha dawa za kulevya. Kwa mujibu wa chanzo hicho, kuku hao huingia nchini kupitia maeneo ya Kitobo na Madarasani katika wilaya ya Moshi na Mnoa wilayani Mwanga, kisha kusafirishiwa kwa pikipiki kupitia njia za panya hadi njia panda ya Himo. Baadaye kuku hao kwa sehemu kubwa husafirishwa kwenda jiji la Dar es Salaam na kusafirishwa kama kuku wengine wa kienyeji wanavyosafirishwa kutoka maeneo mengine ya mkoa wa Kilimanjaro kama kwa Sadala na vijiji vya wilaya ya Hai ambako kuna ufugaji mkubwa wa kuku hao. Kulingana na vyanzo mbalimbali katika maeneo ambayo kuku hao huingilia, wanadai baada ya kufika jijini Dar es Salaam, Moshi, Arusha na mji maarufu huchinjwa na dawa kutolewa, kisha kuku huuzwa kama kitoweo. Taarifa zinadai baadhi ya viongozi wa vijiji na vitongoji na mgambo ambao kuku hao hupita kabla ya kuwafikia njia panda ya Himo wapo katika mfumo wa malipo ya wasafirishaji na hulipwa ili kusaidia kusafisha hali ya hewa njia nzima. Chanzo kingine kilidokeza kwamba katika tenga moja wanaweza kuwepo kati ya kuku 10 hadi 50, lakini sio wote wanaokuwa wameshindiliwa dawa hizo, bali ni wachache na huweza kusafirisha jumla ya gramu 3,000 hadi 4,000. Hata hivyo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo, naye alipotafutwa na Mwananchi azungumzie jambo hilo, amesema wameanzisha divisheni ya sayansi jinai katika kukabiliana na mbinu za kisasa za usafirishaji wa dawa za kulevya. Katika maelezo yake, Jenerali Lyimo amesema wataalamu hao ni waliobobea katika eneo hilo la haki jinai, watapelekwa kwenye mipaka na maeneo mengine wanayohisi kuna uvushwaji wa dawa za kulevya. Amesema katika kuwezesha ufanisi wa utendaji kazi watanunua mashine za kisasa ambazo hazihitaji kuchukua dawa na kupima kama dawa imewekwa kwenye meno, inawekwa kwenye kamkono kake na inasoma kwamba eneo hilo kuna dawa. Amesema mashine hiyo moja thamani yake ni shilingi milioni 250, huku akieleza suala la ukaguzi litakuwa linafanyika kwa urahisi zaidi mipakani kutokana na ujio wa teknolojia za mashine hizo. Lyimo amesema kwa sasa wamebaini mbinu nyingine mpya ya kutumia meno. Amesema mtu anang'olewa meno yote na kutengeneza ya bandia yanayokuwa na nafasi kwa ndani na yanajazwa cocaine. Akiongeza, alisema kuwa mtu hata akisafirisha gramu 100 anawauzia watu wengi, ndiyo sababu ya baadhi ya watu huridhia kung'olewa meno na kuwekwa meno ya bandia, hata wakicheka huwezi kubaini. Licha ya vyombo vya dola ikiwemo jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro kupata mafanikio katika ukamataji wa mirungi, bado shehena kubwa huingia nchini kupitia maeneo zilizoko njia za panya. Tofauti ya cocaine ambayo kwa sehemu kubwa husafirishwa kwenda kwenye miji yenye viwanja vya kimataifa vya ndege na baadaye kusafirishwa kwa siri nje ya nchi. Mirungi husafirishwa kwenda maeneo mbalimbali ya nchi ikiwamo mkoa wa Dar es Salaam. Maeneo mengine ambayo mirungi hiyo husafirishwa ni Moshi, Himo, Mwanga, Same na Boma Ng'ombe mkoani Kilimanjaro, ambapo hutumika kama njia ya kwenda jijini Dar es Salaam na mikoa ya Manyara na Dodoma kwa ajili ya matumizi. Tofauti na cocaine ambayo hufungwa kwenye kete, mirungi hufungwa kwenye mabunda na kuwekwa kwenye mifuko ya sandarusi au magunia na kusafirishwa kwa njia ya barabara kwa kutumia mabasi na magari binafsi ya watu au taasisi. Usafiri mahsusi unaotumika kubeba mirungi kutoka mipakani hadi njia panda ya Himo, mji wa Himo na Chekereni kupitia njia za panya ni pikipiki na baadaye kuhamishiwa kwenye magari na mabasi ambayo baadhi yalishanaswa na polisi. Kifungu cha 15A ibara ya kwanza cha sheria ya udhibiti wa dawa za kulevya sura ya 95 kama ilivyofanywa marejeo ya mwaka 2019 kinaeleza kuwa mtu yeyote atakayepatikana na hatia ya kusafirisha dawa za kulevya atatumikia kifungo cha miaka 30 jela. Lakini kifungu kidogo cha 29C kimefafanua kwa minajili ya kifungu hicho mtu atakuwa ametenda kosa hilo kama mtu huyo atakuwa amesafirisha mirungi au bangi yenye uzito usiozidi kilo 50 za dawa hizo.
Sheria inataka kutaifishwa kwa chombo kitakachotumika kusafirishia dawa za kulevya, lakini tangu wasafirishaji wa dawa hizo kubadili mbinu na kutumia mabasi, hakuna basi hata moja limewahi kutaifishwa kwa kukutwa likisafirisha dawa hizo. Wilaya ambayo imekuwa ikitumiwa na wasafirishaji wengi wa mirungi kuingiza dawa hizo kutokea nchi jirani ni wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo mirungi huingia kupitia Tarakea, Useri, Holili na vitongoji vya mpakani. Kata ya Njoro katika manispaa ya Moshi inahesabika kama makao makuu ya watumiaji wa dawa za kulevya aina ya cocaine na heroin, ambako baadhi ya vijana wa kike kwa wa kiume hutumia dawa hizo kwa njia mbalimbali. Amar Masimba, Mwananchi Digital.